Idh ghafla tu maisha yanavyokwenda, idh maddat ilaihi ghafla, iliwanyoshea wao aidil manaya, mikono ya mauti. Mauti yana mikono yake, wakati yanapofika yanakunyoshea mikono yote miwili, yanakupokonya ile hadimu ladhat, yenye kuvunja ladha ya maisha ya dunia, yanakupokonya pap, yanachukua yanapeleka mbele, na wewe unapelekwa mahala ambapo unastahiki kupelekwa. Faqata'at, mikono kama ile ya mauti yakakata hibala amalihim, kamba za matarajio yao, kamba za programu zao, kamba za yale mambo mazuri ambao wameyapanga wayafanye. Mauti yalikuja akakatilia mbali, yalituma mikono tu ikenda ikaondosha matarajio kama yale. Walaqatu, mauti yakamtupa yule mtu ama yale matarajio, ala al-ardhi, yakamtupa kwenye ardhi, sari'an, ilhali ya kwamba mtu ameanguka, ameanguka pap. Jamani, vipi, mbona ameanguka? Akiangaliwa tayari mikono imempokonya yule uhai na hakuna tena. Mutawaqan, ilhali mwenye kufungwa tai, biamalihi, na amali zake alizozifanya. Amali zile ulizozifanya huwa ni kama tai ziko shingoni mwako, ndio zako, hakuna kingine kitakuja isipokuwa kile chako ambacho ndio umefungwa nacho, wapendeza nacho ama hupendezi nacho, lakini ndio chako kile. Wa asbaha yunadi, ikawa sasa mtu baada ya kuangushwa na mauti pale chini alipo ni kama gogo. Sasa akapambaukiwa, yunadi, ananadi na kutangaza kwa watu, bilisani halihi, kwa ulimi wa hali yake, kama kwamba atatamka aseme, ala ruj'atan ila daril ahibba, je, siwezi kurejeshwa nirudi tena katika nyumba ya vipenzi vyangu? Ndiyo katika aya Mwenyezi Mungu ameeleza kule kwamba mtu atakuja kutamani, rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu, ya Rabbi nirejeshe mimi, pengine nitafanya mazuri katika muda ambao utanirejesha. Lakini wapi, kalla, ni kitu hakiwezekani tena. Wakati wako ni huu huu ambao uko nao, na ukiupoteza vibaya, basi utakuja kusema hayo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utakuja kusema hayo wakati umeanguka, bilisani halika, kwa ulimi wa hali yako, kwamba labda utatamka wewe kwamba urejeshwe, lakini ma madha fat, kilichopita ndio kimepita.